Ubavuni mwake wa kulia kuna malaika anaitwa Raqib na kushotoni kuna malaika anaitwa Atid. Wanayaandika yale yote ambayo unayafanya wewe na kuyasema. Hivyo pata kujua malaika anayarekodi yote hayo. Na jambo la tatu, ndugu Muislamu, pata kujua kabla hujafanya maasi aina yote, iko siku utasimamishwa mbele ya Mungu na kuyajibu maswali yote haya. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo utasimamishwa wewe kama fulani na Mwenyezi Mungu atazungumza na wewe bila mkalimani, labda ufahamu lugha ya Mungu, itakana mtu akutafsiri, labda lawyer. Hakuna hiyo. Maneno ya Mungu utaifahamu katika lugha iliyokuwa sanifu kabisa. Atakuuliza moja baada ya nyingine. Ndio Mwenyezi Mungu anakula kiapo, anasema fa rabbi lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wallahi, Mwenyezi Mungu anakula kiapo na Mola wa Muhammad, nitakwenda kuwauliza wote hawa kwa yale yote ambao walikuwa wakiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo wewe fanya la kufanya, lakini pata kujua kwamba iko siku utakuja kuulizwa. Ndio anasema Sahib Tabarak Dhil Ula, Sahibu Duja, anasema mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna. Tutajibu nini tutakapoulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya sisi? Utajibu nini wewe? Utajibu kitu gani? Kwa hivyo jambo la nne, kabla hujafanya maasi aina yote, pata kujua ya kwamba hii mwili ambao unaiendea mbio kuistarehesha, eh? Kwa sababu madhambi ni kustarehesha mwili. Unataka kustarehesha tumbo ikule vizuri, hujali imeingiza halali ama ni haramu. Unataka kustarehesha macho iangalie, hujali na kinachoangaliwa ni ya sawa ama si sawa. Unataka kustarehesha bongo, unataka kustarehesha mwili, unataka kustarehesha uchi. Maasi ni kustarehesha mwili. Hii mwili ambao unaiendea mbio kuistarehesha hii, ndio siku ya Kiyama itatoa ushahidi dhidi yako yale yote ambayo ulikuwa unafanya, kwa sababu siku ya Kiyama ataletewa mtu faili yake.